Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru sana kwa ujio wenu hapa. Tunawakaribisha sana on behalf of Konde Gang. Tunawakaribisha kwenye ofisi zetu makao makuu ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, kwa niaba ya management pamoja na Harmonize. Siku ya leo ni siku njema sana na kuna mawili matatu ambayo tutapenda kuzungumza na nyinyi, lakini mimi langu ni dogo tu la kuweza kutambulisha meza iliyoko hapa, alafu tutaendelea na ratiba zingine. Aliyekuwa anazungumza anaitwa Mchopa, ni manager kwenye Konde Gang akishughulikia masuala ya promotion, advertisement and marketing. Na mwisho pale kabisa yupo Madam Beauty Mari aka Mjerumani, yeye ni manager anashughulikia masuala ya administration kwenye Konde Gang. Lakini vile vile tunao partners wetu ambao tutakuja kueleza partners hawa tunashirikiana nao kwenye kitu gani, na details zote zitakuja baada ya maongezi haya au introduction hii. Tunaye B Dozen pale, Hamis Mandi, yeye anatokea EFM TVE, anashughulikia, yeye ndio artist coordinator. Lakini kulia kwangu hapa kuna Sebo Dennis, brother Sebo, yeye ni director wa masuala ya
Uendeshaji.
uendeshaji kwenye EFM and TVE. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sijui nimtambulishe na Harmonize au sawa? Nadhani wote mnamfahamu Harmonize, na mimi naongea hapa naitwa Dr. Sebastian Ndege au Dr. Jembe au Jembe ni Jembe. Ni pia ni msimamizi katika masuala ya kazi za Konde Gang. Kwa hiyo tunawakaribisha ili tuweze kuzungumza machache. Kwa hivyo baada ya hapo naomba kuchukua nafasi hii kumkaribisha Harmonize ili tuweze kuanza mazungumzo yetu. Karibu.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Harmonize Konde Boy, Jeshi, siku hizo Ntatembo pia. Kwanza kabisa ni washukuru wote waandishi wa habari na wote ambao wanafuatilia sasa hivi tuko live kupitia TVE Tanzania. Lakini pia nivishukuru vyombo vya habari vyote ambavyo viko hapa. Siwezi kumention moja moja, lakini all in all naweza kusema kwamba tunatambua uwepo wenu na tunashukuru sana kwa kuitikia wito wa kijana wenu au wa taasisi au kampuni Konde Gang. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wangu ambao wametoka kujitambulisha na wengine kutambulishwa. Ikiwemo Beauty hapa Mari Mjerumani aka hujajitambulisha vizuri.
German Machine.
Hujajitambulisha vizuri, malizia kabisa Kontawa.
Kontawa. Asante.
Lakini pili, ni wasalimu ndugu zangu wa Dodoma, niambie tu kwamba tarehe 8 basi tunaenda kuandika historia nyingine. Konde Gang team nzima, mimi Harmonize, Ibra na wasanii wengine, kaka zangu, dada zangu ambao tutakuwa tunashirikiana pamoja, tutafika inshallah pa majaliwa tarehe 6 tutakuwa tuko mjini Alhamis ili kujiandaa vizuri, basi ifikapo Jumamosi tukutane pale Jamhuri Stadium, kila mtu akiwa na energy ya kutosha, tukiwa tunakunywa sauna zetu ili tuburudike. Twende kwenye agenda. Nisingependa kupoteza muda sana kwa sababu jua nalo linapiga. Agenda kuu iliyotufanya tuwaite leo, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo ambayo nilikuwa nikiisubiri na kuiota siku nyingi sana. Mimi ni msanii na kila msanii anakuwa na ndoto yake. Na baadhi ya ndoto zangu ni kuona sanaa ya Kitanzania inakuwa na kufika pale ambapo huenda wasanii wengi huwa tunatamani. Tunashukuru sana kaka zetu, dada zetu ambao wametoka nayo sanaa mbali, wamekuwa wakifanya activities na matukio tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine sisi tumekuwa inspired. Kiukweli nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii wenzangu ambao tunaungana kwa namna moja ama nyingine kulisukuma gurudumu kwa wakati huu na kuzikimbia ndoto zetu. Na ndoto nyingi, lakini hii ni moja ya ndoto yangu ambayo nilikuwa nikiota siku nyingi na kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie ifike siku niweze kuifanya. Nilikuwa nikiwaza au nilikuwa nikiwish siku moja kufanya tamasha kubwa sana ambalo